Kwa kuhudhuria kama alivyotoa mwongozo dada Lilian Mwasha, wengi mnanifahamu kama RESTBURA. Ni mfanyabiashara wa vipodozi wa brand yetu ya La Vista, lakini pia ni mama wa watoto wanne, ni mke, lakini pia ni mtumishi wa Mungu, nampenda Mungu. Kama alivyosema dada Lilian, mliona kwamba alitokea kufanya mahojiano na mama yetu Upendo Nkone. Lakini kulitokea taharuki kidogo, lakini mwisho wa siku sisi we pick the positive way. Unajua mtandaoni ni kama kikapu, unachagua yale ambayo ni mazuri unaenda nayo. Niliona vitu vingi vilitokea. Mimi toka mdogo, mimi ni I'm a very good Christian, namtumikia Mungu siku nyingi. Kwa hiyo niliona vitu vinaendelea, nikasema jamani, hawa ni watu ambao tunapenda, tunawapenda toka tukiwa wadogo, tunasikiliza nyimbo za Upendo Nkone, nyimbo za Martha Mwaipaja, nyimbo za Rose Muhando, zimekuwa zikinibariki sana kwa miaka mingi. Lakini kitu kingine tu nilichokiona ni kwamba kulikuwa kuna jinsi nilinotice kwamba kulikuwa kuna jinsi dada Nkone kwamba hana gari. Lakini kama mnavyojua kwenye maisha ya Kitanzania, gari sio luxury, ni necessity. Nikawiwa kufanya kampeni ndogo ya kusema jamani, hebu tumsupport dada yetu. Amekuwa mtumishi wa Mungu kwa miaka mingi, ametumika kwenye madhabahu za Mungu tofauti tofauti akihudumu. Unajua kuhudumu kuna mahubiri kama watumishi wa Mungu wanavyohubiri, lakini pia hata kuimba ni njia moja ya kuhubiri. Ameponya mioyo ya watu. Wimbo tu ule alikiimba, kuna jinsi unaweza kukufariji wewe, kuna kitu fulani kikakuvusha. Nikasema tumbariki kwa chochote, lakini Watanzania wengi wakalipokea. Na kama mlivyoona kwenye mitandao tukapata support kubwa sana out of expectation. Yani niwashukuru kwanza Watanzania kwa kuwa positive, kwa kujitolea. Unajua kuna kwenye mitandao kuna mambo mengi, kuna muda kuna kurupushani za hivi na hivi, lakini ukiliona hili jambo ni la kiroho, ni la kimungu, lakini wakalipokea kwa njia nzuri na likaenda. Kwa hiyo leo hii hapa kwanza niko kuwashukuru Watanzania, tumefanya vizuri sana, tumepata michango na gari tumeshalinunua. Gari tumeshalinunua, tuko kwenye process za kutengeneza registration na kila kitu. Yaani tuko kwenye mwendo, tuko kwenye speed ya kwenda kumkabidhi na mama yetu. Tena sio kumkabidhi kinyonge, kumkabidhi kwa heshima, kumkabidhi kibabe, ili utukufu wa Mungu utimie, kwa sababu limeenda hivyo, limeenda kiroho na limebebwa hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku tumeandaa event. Tumeandaa event ya kusindikiza tukio hili kubwa, ambayo hiyo event tumepanga kuifanyia Mlimani City. Venue ni Mlimani City. Kwa nini Mlimani City? Upendo Nkone sio mtu mdogo ukiongelea kwenye gospel singers. Kwa hatukutaka kuchukua kitu kwa udogo pia. Ndio maana tukachagua sehemu yenye status ambayo italibeba na itambeba na itampandisha. Sisi tulivyo discuss na kamati yangu ni kama it's a stepping stone. Ni kama kanyagio la kumpandisha kwenda huko juu zaidi. Kwenye maisha ya kutafuta kila siku, kwenye maisha ya kuimba, kuna kupanda na kushuka, kuna kupoa. Kwa hiyo sisi tunataka kumngaza, tunataka kumpandisha juu na tunataka aonekane zaidi na iwe endelevu. Kama ataendelea kufanya mikoani na sehemu nyingine yoyote East Africa na ikavuka mipaka, itakuwa ni jambo zuri zaidi. Yes. Kwa hiyo tutakuwa na event ya kukabidhi gari ambayo itafanyika tarehe 23 Alhamisi, yani kesho kutwa, leo ni Jumatatu, Mlimani City. Na wakaribisha wote pia ambao mtataka kuhudhuria na event hii itasindikizwa na baadhi ya gospel singers ambao dada Lili atakuja kuexplain vizuri. Lakini itakuwa ni event ya kumkabidhi gari, tutaimba, tutatoa sadaka, tutamkabidhi, tutauza flash zake ambazo atakuwa amezichota nyimbo zake nyingi huko tayari kama support pia. Lakini pia mnajua nyimbo zake hazichuji, ndio maana hadi leo tunaweza tukaimba, tuka celebrate nyimbo zake, tukaendelea kumtukuza Mungu kwa njia ya nyimbo za dada Upendo. Lakini we don't pick side. Sisi tunamwalika pia dada yetu Martha Mwaipaja. Yaani hatujaingia kwa sababu kulikuwa kuna collision ndani yao kwamba tumeibeba upande mmoja. Hapana. Hawa wote ni watumishi wa Mungu, wote wametumika. Yaani kwanza wote tunawaheshimu. Mimi pia Hata wakati niko mdogo nimebarikiwa sana na nyimbo za Martha Mwaipaja. Ni vile tu imetokea kwamba tumelipitisha kwa njia ya upendo, yani kupitia kwa upendo, lakini hatupick side yoyote, hatushabiki chochote. Tunamshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambavyo alienda akalisolve haraka iwezekanavyo na kuwaweka kufanya upatanisho ndani yao, na sisi ndo pale tulipopata hata nguvu ya kufanya kitu hiki.
Yes.
Yes. Of course, ni njia moja ya kumnyanyua mtumishi wa Mungu, lakini hiki kitu tumekiomba kwa Mungu kiwe kibali na kiwe ni endelevu, yani kisiishie njiani. Yes. Theme ya jina hii, theme ya jina lote la event hii inaitwa The Crown of Glory. Yes, tumelichagua kuwa hivyo, Crown of Glory, taji la utukufu kwa Kiswahili, ambayo sasa limemwangukia this time around dada Upendo Nkone.
Taji la utukufu.
Tumeomba kibali kwamba iwe endelevu. So every year tuna mpango wa kufanya event ya The Crown of Glory, tukimtafuta mtumishi wa Mungu mmoja tumbariki, sio kwa gari, sio kwa nini, vitu ni vingi. Imetokea yani a starting point imetokea kuwa hapa na kutukutia kwenye gari. Unajua Mungu bwana, kwa sisi ambao tunasali tunasema God is working in mysterious ways. Yaani njia za Mungu ni za maajabu. Imepitia kwenye gari, next time itapitia kwenye kitu kingine, lakini tumekaa na dada yangu mtumishi wa Mungu dada Lilian Mwasha, lakini na Pastor Pamela Bishota, wote tukakaa tuka create idea nzuri ya kuweza kumtukuza Mungu kwa njia hii. Kwa hiyo dada Lilian, naomba uendelee kidogo hapo kwenye artist na watumishi wa Mungu ambao watakuwa kwenye event.
Okay. Kwa neema ya Mwenyezi Mungu hii shughuli itafanyikia Mlimani City na
Chochote, kwa sababu hakuna mtu aliyeingia, hatukutoa pesa zetu mfukoni right away. Yani Lili mimi tukatoa. Ni mifuko ya Watanzania wengi, hatuwajui. Hatuwajui. Mnajua the power of social media. Ukibeba positive na yenyewe inakubeba. Ni jinsi ambavyo jambo limeenda. Amesema ametunga wimbo kwa shukuru, kwa atazindua wimbo wake wa shukurani pale pale Mlimani City kwa ajili ya, na ametuma salamu nyingi sana akisema hana la kusema, hakutegemea jinsi ambavyo Watanzania wamempokea, wameamka na kuweza kulisupport jambo hili.
Umempokea
Yes. Kwa hiyo kutakuwa kuna uzinduzi pia, atauza hizi flash za nyimbo zake ambazo atakuwa amezinyonya, including huo wimbo mpya utakuwepo pia. Yes. Event itaanza
saa 8 mchana.
saa 8 mchana. Yes, kwa hiyo na kuendelea huko, kwa sababu ratiba kidogo ni ndefu na kuendelea mpaka itakapoishia. Tunaomba nini tena?
Kiingilio. Hakutakuwa na kiingilio, kumbuka, kwa sababu ni issue ya shukrani.
Hakutakuwa na kiingilio chochote.
Kwa hiyo hakutakuwa na kiingilio, lakini vile vile kuna maswali, najua kutakuwa kuna maswali, lakini kuna maswali mengi yameulizwa, ni gari la aina gani? Hilo gari mlilonunua, mmenunua, mnajuaje kama litakubalika? Kitu kimoja nataka ujue ni kwamba tumemuhusisha dada Upendo katika kila kitu. Of course, katika kumuhusisha kwetu, unajua ile kama ukiwa unamfanyia mtu surprise ya birthday, kuna vitu ambavyo unatamani kuvijua lakini hutaki kumuonyesha kwamba this is what I want to give you. Kwa hiyo katika maongezi yetu kuna listi ya magari alitupatia, akawa ametudodosa kwamba these are the cars that she wanted. Sawa? Kwa hiyo lile gari lililonunuliwa ni top list ya kwake yeye, kwa sababu unajua kuna mwingine anaweza akasema kwa nini hamkununulia? Kwa sababu kila mtu ana idea zake. Mwingine kwa nini hamkununua hili? Kwa nini hamkununua hili? Whatever that you will see ni kitu ambacho yeye binafsi of course hajui kama tumeweza kupata hilo, lakini ndicho hicho ambacho Mungu ametuwezesha kupitia wewe kupata hicho ambacho kitakuwa kimepatikana. Hiyo ni wewe. Nkone anasema asante, anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile alichokifanya kupitia wewe, kupitia mimi, kupitia kila mtu. Kwa hiyo ni ibada ya shukrani, lakini katika ibada ya shukrani ni kama tunamvalisha, ni Mungu mwenyewe anamvalisha taji, amempandisha. Na kila mwaka hii event itafanyika. Kuna watumishi wengi ambao wanalia, watumishi wengi wanaopitia matatizo ambayo hakuna mtu wa kuwasikiliza. Kupitia hii Crown of Glory event itakuwa inafanyika kila mwaka. Next year kutakuwa kuna mtumishi mwingine. Kuna mtumishi hana nyumba, kuna mtumishi hana bima ya afya. Kwa hiyo hivi vitu vyote vitafanyika.
Based on kile ambacho Mungu atakuwa anatudirect. Kwa hiyo kwa mwaka huu, kwa neema ya Mungu, Dada Upendo Nkone amefanya kazi na watumishi wa Mungu wengi, amefanya kazi na kuingia kwenye stage na artist wengi. Lakini tumejaribu kuchuja because of time, na vile vile kama mnavyoelewa Mlimani City kidogo, ukumbi tumepata ukumbi lakini uko limited, hatuwezi kuleta kila mtu, though itakuwa ni event ya free. Kwa hiyo event hii haitakuwa na kiingilio, lakini naomba tu nikutajie baadhi ya artist ambao wameconfirm watakuwepo. Kutakuwa kuna kwaya inaitwa Dovia Gospel Singers. Dovia Gospel Singers ina historia na Dada Upendo Nkone, ndio walianza kuimba pamoja nyimbo yake ya kwanza, walikuwa pamoja, kama unaujua ule wimbo wa Yesu wa Rehema. Kwa hiyo Dovia watakuwepo wakiimba pamoja na Dada Upendo kukumbushana enzi zile za zamani. Vile vile tuna Neema Gospel Choir, wote mnaijua na wamekuwa ni marafiki wakubwa sana wa Dada Upendo Nkone. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumewapata. Tuna Mtakatifu Cecilia Makuburi. Dada Upendo Nkone huwa hajitengi na you know, like, kwa sababu Wakristo tuna Wakatoliki, kuna Walutheri, kuna Wasabato. Kwa hiyo wote madhehebu yote yanamkubali. Kwa hiyo kwa upande wa Wakatoliki tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu tumewapata Mtakatifu Cecilia Makuburi. Alafu kuna mwanadada anaitwa Bella Kombo ambaye ni mdogo wake Dada Upendo Nkone, amekuwa akimwangalia na kujifunza kutoka kwake, na yeye ameconfirm atakuwa pamoja nasi. Kuna kaka ambaye ni rafiki mkubwa wa Dada Upendo Nkone au mtoto anaitwa Zoravo, mtumishi wa Mungu Zoravo atakuwepo. Mtumishi wa Mungu Joel Waga ambaye pia wanamwangalia Dada Upendo kama dada yao atakuwepo. Mtumishi wa Mungu Paul Clement ameconfirm atakuwepo. Mtumishi wa Mungu Neema Mudosa atakuwepo, na vile vile kuna kaka ambaye anafanya vizuri sana katika saxophone anaitwa Mise Recordian, yeye pia hatakuwepo. Hao ni watumishi wa Mungu wachache tulioona, kwa sababu of course tulivyoanza kuiongelea hii tumepata a lot of requests za watumishi wakiwa wanataka kuja kwenye stage kuimba pamoja naye. Kwa hiyo kwa kuchuja na kwa uchache, hao ndio watakaokuja, lakini vile vile tutakuwa tunaambatana na watumishi wa Mungu wakubwa ambao kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu, kwa ujio wenu, hasa kwa kazi njema ambayo mnaifanya hapa Tanzania. Kusema ukweli, mnafanya kazi nzuri sana. Dhumuni la sisi kuwa hapa siku ya leo ni kitu ambacho kiko mbele yetu kuhusiana na mtumishi wa Mungu Upendo Nkone. Ni mambo mengi mazuri ambayo Mwenyezi Mungu kwa neema zake aliamua yeye mwenyewe kuyaanzisha na yamekuwa mazuri na makubwa. Historia ya safari hii kwa kuanza tu kidogo ilianza pale ambapo kuna kipindi kinaitwa Hard Talk ambacho kinafanyika pamoja na mimi mwenyewe. Nilikaa nikampigia simu Dada Upendo, huwa ni ngumu sana kumpata. Nimeanza kumtafuta Dada Upendo kwa takriban miaka mingi sana. Huwa ni rafiki ndio, lakini kwenye interviews kama mnaelewa, huwa hapendagi interview sana. Kwa hiyo kwa neema ya Mwenyezi Mungu nilimpata mwaka huu, na sio tu yeye, mimi nina hoji watumishi wa Mungu wengi, lakini Dada Upendo ndo alikuwa ni mmoja kati ya wale waliokubali mwaka huu, na tuliongea na stories zilikuwa, nafikiri kipindi mmekiona, na hapo ndipo safari ilipoanzia. Na kwa hivyo kilivyoanza, Dada Resti alichukua baadaye na akaendeleza gurudumu. Kilichotukutanisha hapa ndicho hicho ambacho sasa Dada Resti atakwenda kukiongelea kwa ukubwa, na kwa nini tumewaita hapa, hayo yote yataongelewa na Dada Resti. So kwa muda huu naomba nimkaribishe Dada Resti ili aweze kuwaelezea kile ambacho kimetukutanisha siku ya leo. Resti, karibu sana.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum.
Inaweza ikaweka takriban watu 600. Sawa? Lakini vile vile tumeweza kuweka VIP area. Na hii VIP area, unajua katika michango kuna watumishi wa Mungu wakubwa ambao walitoa, kwa hiyo kutakuwa kuna VIP area ambayo itakalisha watu 100. Kwa hiyo watu 100 watakaa kwenye meza na viti, alafu wale wengine ambao ni mimi na wewe tutakaa huku kwenye kawaida. Kutakuwa kuna security ambao tumewapata wa kuweza kumanage hiyo, kwa sababu mnaona hiyo list, guest list ya artist ni kubwa sana, kwa kila mtu atatamani kuja. Kwa hiyo kutakuwa kuna security, ndio maana tumesema saa 8. Of course event itaanza, tutaanza labda ku perform na kunini kwenye saa 10, lakini first come first serve. Kumbuka ni kama kanisa, hakuna kiingilio, hakuna tiketi, hakuna chochote. Kwa hiyo wewe ukiwahi utakaa kwenye siti.
Tukijaza na mtaona kabisa kwamba kumejaa, milango inaweza ikafunguliwa ukaangalia kwa nje au ikafungwa. Sawa, eh? Kwa hiyo Mtanzania ujue kabisa kwamba this is a free event. Unfortunately hatukuweza kununua kuchukua Mlimani City yote, tumechukua tu kasehemu kadogo, na ndio maana watu wako limited. Lakini pia usijisikie vibaya kwa sababu tumeweka utaratibu wa security, tumeweka utaratibu wa bouncers ambao watakuwepo pale. Ukiingia on time, karibu sana, kiti kitakuwepo for you. Only the VIP ambao wako 100 tu ambao tunawajua, wale wamepigiwa simu na wana kadi zao special, watapelekwa mbele. Lakini Mtanzania yoyote yule, so long as wewe ni Mtanzania na uko Tanzania na unataka kuja kuungana na Dada Upendo, karibu. However, kukiwa kumejaa, mpenzi wangu, usijisikie vibaya. There is always next time. Asante.